Bondia HassanMwakinyo ambaye siku ya tarehe 29 mwezi huu atakuwa ulingoni akipambana na bondia Rayton Okwiri kutoka nchini Kenya, ameendelea kutoa tambo zake kuelekea katika pambano hilo. Mbali na hilo, bondia HassanMwakinyo amezungumza na kuthibitisha kwamba yuko tayari kupambana na bondia Twaha Kassim Ruba au Twaha Kiduku endapo pesa itawekwa mezani. Akizungumza na mtangazaji Patrick Nyembele kutoka Azam TV, pia ameweka bayana juu ya kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikasirika juu ya maneno yake ama shombo ambazo amekuwa akizitoa katika mitandao ya kijamii, lakini haijasahau kutoa wito kwa mashabiki kuelekea katika pambano lake.
Naam, ndio tunamalizia hapa, na wakati tunamaliza segment iliyopita Hassan aligusia kitu kuhusiana na ngumi. Anasema ngumi inafanya nini?
Ngumi inasema,
Inasema, na unaijua
inategemea moyo wako umejiandaa na vitu gani.
maana yake nini?
Ngumi ni silaha na ngumi ina sumu, ina madhara. Kuna wakati mwingine wewe unavyoona inapigwa unaona ni ya kawaida, lakini yule anaipokea kwake inakuwa sio ya kawaida. Kwa wakati mwingine sio sawa kuzisemea hisia za mtu kwa sababu wewe uko nje ya kamba. Unajua lile ni kama kaburi. Umeelewa? Ni story tu kwamba tumesoma ukifa watakuja malaika watakuuliza na nini, lakini anayewaona wale ni yule ambaye amekufa. Ndio maana Ulaya kocha akiona boksa wake amezidiwa, ameonyesha hali ambayo sio ya kawaida, hamtaki ushauri, anaamua tu kurusha taulo, ana cancel fight kwa kuokoa maisha yake. Kwa hiyo wakati mwingine sio sawa, kwa sababu waongeaji chini inawezekana wamecheza ngumi wakati ambao ni wa mwediali au wanazijua wamezicheza mtaani, lakini hawajacheza zile ngumi za kwamba mtu ametrain kwenye begi la kilo 80 kupiga hapa kati ya mbavu alafu aje kupiga yeye pale aseme ngumi ilikuwa nyepesi kabisa, ile inakuwa sio sawa. Hujaona boxer anapigana anasema mimi nilikuwa nasema ngumi yangu hii nimpate au nivunjike mkono, lakini ikimpata imeisha. Maana yake nini? Anauambia ule mkono, na kikitokea cha kutokea, maana yake ile ngumi ikifika ndo matokeo yanakuwa vile vile alivyoyategemea. Kwa hiyo vitu vinatokea. Kwa hiyo ili upigane, watu wanafikiri boxing ni mchezo mtamu, yani kwa kutazama ni mtamu kama ambavyo unachezwa, kumbe ni vitu viwili tofauti. Anayecheza anapata hisia nyingine na anayetazama anapata hisia nyingine.
Ngumi inauma. Haya, mimi nije katika hili. Udhaifa as a manager, Mwakinyo ni bondia. Ni mambo ambayo hayaepukiki. Na nashukuru kwamba umerejea, tuko pamoja Azam TV leo hii, na tulianza mimi na wewe. Lakini leo na swali langu ambalo nimekaa nalo na nadhani muda wake. Likiwa kama sio muda wake, barafu likiwa ligandishi, Mwakinyo utaamua kunijibu au kuto kunijibu. Kumekuwa kuna competition kubwa ya maneno mtandaoni, ya maneno kati ya mabondia.
Naam.
Na hili nalizungumzia kati yako na Twaha Ruba Kasim Kiduku. Mara mwisho nilikuwa na Twaha hapa, nikamuuliza swali hivyo hivyo, iwapo inatokea kukutana na Hassan inakuwaje? Sasa wasikiliza, yeye alisema mpunga ukiwekwa wenye makubaliano, mpunga ambayo Hassan anaridhika na mimi naridhika, tunacheza, kama ni kushusha uzito au kupandisha uzito. Hilo amelisema. Sasa leo Hassan umekuja huku, najua kwamba kila mtu amekuwa akikuhoji kwa namna tofauti. Ni pambano ambalo linaangaliwa kwa namna tofauti sana, linahisiwa kwamba ni pambano kubwa sana, naweza ikawa ni pambano kubwa sana kama litatokea au kama lipo. Uzaifa, nianze kabla ya Hassan hapa, maanake yeye ndio ngumi inaingia, ngumi amesema ngumi inafanya nini?
Naam.
Ngumi inafanya nini? Ina hisia,
Ngumi inasema bwana.
Naam.
inasema ehe. Iwapo kuna ofa ya Hassan na Twaha, mnalipokeaje hilo katika uzito ambao utahitajika?
Ndio. Yaani nikisema kwa usahihi, ili tukate mzizi wa fitna, kwa sababu haya maongezi yanaongelewa sana, lazima awe na hatma na yajulikane mwisho wake ni nini.
Ndio.
Na hizi yule bwana alivyoongea hajakosea, atokee tu kingpin ambaye amejidhatiti na hili jambo, aliweke mezani. Adil na mimi najua nitadeal naye vipi huyu bwana, ili tukate tu haya maongezi, kwa sababu imekuwa too much ya huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana, mwisho tunakuwa tunatengeneza uhasama ambao bwana mimi timu hii, wala hatuna timu, lakini utasikia mimi timu hii, timu hii, wenyewe wakutana huko inakuwa ni vurugu.
Yeah.
So ili tuliweke sawa, they should be serious, tutafute, tukae mezani, kieleweke, tufanye mambo. Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi.
Kama kweli wanalihitaji.
Yeah.
Lisikae tena tukawa tunatengeneza matabaka alafu tena wakawa wanaokuja new generations wakawa hawajielewi ni nini sasa. Hapa kumekuwa kama tuko East Coast na West Coast, kumbe sote ni coast moja tu.
Ni Wasco. Yeah. Wala kwa mara ya kwanza mmelisikia hilo exclusivity limezungumzwa na meneja hapa Udhaifa. Sasa nirudi kwa Hassan. Hassan, utayari wako uko vipi kama litatendeka na mzigo ukawekwa ambao mmeridhia, meneja karidhia,
Yes. Mimi sina la kusema, maneno yote amemaliza bwana hapa. Kama mahari itatosheleza, ndoa itafungwa tu.
Basi tosha.
That's all I can say.
na wewe imekukaa moyoni vile, yaani kwamba maneno yamekuwa mengi kwa watu kuliko kwenu nyinyi mabondia?
Alafu uhalisia ni kitu kidogo tu na kitu rahisi.
Alafu mara nyingi sana huwa na discuss naye hili swala, japokuwa naliruka, lakini ambaye ipo siku litafika hatma, sababu lengo na madhumuni ni mengine ya kwako, lakini watazamaji au watu ambao wapo wao pia na perception yao ni tofauti ya utazamaji, lakini ipo siku. So yeah,
Let's make that happen.
Ehe,
Let's
acha hiyo siku
nikusikize
make that happen.
itokee.
karibu na umeongea Kiingereza kabisa, nasogea Hassan.
Let's make that happen. Kwa hiyo we are ready. We are ready to fight. We are ready to fight.
Mpunga ukiwa sawa sawa, mambo yanaenda.
Yaani nyinyi wasiliani na bwana hapa.
Ehe.
Akithibitisha hilo, ndoa itafungwa.
Okay.
Ndoa itafungwa.
Na iwapo kama litatokea Udhaifa, iwapo kama litatokea kama anavyosema, ili pambano litakuwa la uzito gani?
Ndio, kwa sababu sio mimi nilimfuata,
Ndio.
yeye ndo ananitafuta sehemu zote na mara zote, inabidi yeye anifuate.
Tuje 69.
Yes,
Wajua hili jambo leo hii limenipa furaha kwa sababu moja, wengi wa watu ambao wako huko imekuwa ni timu ndo zinaongea zaidi, lakini mabondia wenyewe kila mmoja kwa wakati yake ana kijembe chake, sababu kuna kijembe alikipiga Hassan hapa kilikuwa kiboko hapa katikati hapa baada ya pambano.
sana tena.
Wewe ulipata matokeo ukiwa ukumbini au ulikuwa wapi?
Mimi si sharifu, tukiachana na ngumi mimi ni sharifu. Yaani vitu naviona kabla ya kutokea.
Wewe uliona kabla?
Vitu niliviona kabla ya kutokea.
Yeah. Kwa hiyo umeliona lile na lakini ukiondoa hayo Hassan, nyinyi wenyewe ni kama vile watu walivyo huku nje au kila mmoja anamheshimu mwenzake kwa nafasi yake?
I know Twaha another fight. Kila mtu anamheshimu mtu kwa nafasi yake, lakini sisi sio washikaji wa kupiga story. Lakini ikitokea masuala ya msiba naweza kumtext bro, pole bwana kwa msiba. Na even mimi nikifiwa, nikipata changamoto naweza kumtext, hiyo kibinadamu. Lakini hatuna ushikaji wa kupigana simu na nini. Lakini sio issue, sio issue. Ni kitu yani kinawezekana. Yani rasmi nasema ni kitu kinawezekana.
Mimi sio mtu wa makelele, angekuwa mtu mwingine angepiga kelele, hiyo imefika nini na nini, lakini nashukuru sana Udhaifa umeweza kuliweka wazi, na Hassan mwenyewe umeweza kuongea wazi kabisa kwamba nini kifikiwe. Na hata mimi ningesema hivyo hivyo kwamba ili pambano linahitaji mpunga mrefu.
Mimi na
Obviously yes.
Linahitaji mpunga mrefu.
sio si ni biashara bro.
Ni biashara.
Ni biashara.
Ni biashara kwa ambaye ataipata ili pambano, ni biashara kwa atakaye.
Shida moja ni kwamba mtu unaweza ukapokea simu akakwambia nataka nikupe ofa ya kucheza na mtu fulani kiasi fulani kiasi fulani. Mzee, hizo hela unazozitaja unazo? Au unasema zinapatikana. Hapo hapo baadaye unasikia baba nani, jana ilikuwa zamu yako umeme hujalipa. Unasikia mpangaji anaongea, nakata simu.
Kwa anahitajika mtu serious kabisa.
Yeah, mtu.